Kila binadamu ana aina yake ya kufanya ili aweze kutoboa kimaisha. Tunakukutanisha na stori ya Victor Vincent ambaye ni kijana wa Kitanzania ambaye alipata bahati ya kusomeshwa na mzungu baada ya kumsaidia kupanda katika mlima Kilimanjaro, lakini kazi hii hakuianza kiurahisi. Mwaka 2012 kijana huyu alianza kazi hii ya kupandisha wageni kwenye mlima Kilimanjaro na alianza kama waiter. Lakini pamoja na kufanya kazi kote hakuwa na elimu yoyote. Victor anasema kwamba alilipiwa ada ya shilingi milioni 3 ili aweze kuanza kusoma kwa kuwa na kiwango cha elimu ya cheti.
Mimi nafanya kazi ya utalii ya upandaji wa mlima na nafanya kazi kampuni ya Zara kama guide. Sasa hivi na muda wa miaka 7 sasa. Nilianza mlima tangu 2012, nikapata mfadhili 2016 na 17, nikaenda shule, nikasoma miaka miwili. Sasa hivi sasa nimekuwa guide, mwongozaji wa utalii mlima Kilimanjaro. Ugumu wa kazi, ziko changamoto nyingi. Kwanza miaka ya nyuma ilikuwa mshahara mdogo, manyanyaso hapa na pale ndani ya National Park, lakini tunamshukuru Mungu, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5 imeweza kutusaidia. Sasa tunalipwa mshahara mzuri, mazingira yako mazuri, sasa tuna rescue helicopter. Sasa kidogo sasa hivi utalii umeboreshwa kwa kweli. Wagumu ni wale wabebaji mizigo, porter and pamoja na guide.
Nyanyua mic juu.
Pamoja na guide. Pia hao ndio wagumu wote kwa ujumla. Pata ufadhili mimi ni jinsi unafanya kazi, utendaji wako wa kazi ndivyo mgeni anaona unafanya kazi, akaniamua kunisaidia kwa jinsi ya ufanyaji nilifanya kazi. Ilikuwa ni hivi, siku ya nilikuwa ni waiter, kipindi hicho nilikuwa ni waiter. Siku ya kwanza nilikuwa nabeba na begi lake na nini, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano tunaelekea summit. Tulipofika tulipoanza kuelekea summit nikawa ni assistant wake. Kipindi hicho kidogo Kiingereza hamna. Kiingereza kilikuwa kidogo hamna, na akamuuliza guide, akaja kwenye kampuni, akataka nifanye naye kazi kwa muda kwa sababu amefungua kampuni nje. Akaja kwenye kampuni na ya Zara, akaongea na tour operator Mama Zara, akaongea na baadhi ya wafanyakazi ambao ni maagent wa Zara, akanisomesha, akatuma pesa ni akanitafutia chuo, akalipa online kwenye chuo, mimi nikaingia darasani. Na sasa ndo ameshafungua kampuni nje, ndo tunafanya kazi zake sasa. Alichoniahidi kwamba tutakuwa tunafanya kazi tu pamoja, na sasa tunafanya kazi pamoja. Akaniahidi kwamba ahadi zake tu zimeshatimia. Alinipeleka, aliniahidi atanisomesha, ameshanisomesha, na aliahidi ataleta kazi kwenye kampuni ya Zara. Sasa tunafanya kazi zake ndani ya Zara. Yeye ni leader, ni guide wa nje, leader. Alilipa dola 1500, sasa shilingi milioni 3. Certificate. Ni kweli nilivyoanza nilikuwa sifahamu Kiingereza vizuri, but sasa ninaweza kuongea Kiingereza kidogo na tunazidi kufanya kazi.
Yuko wapi?
Yuko nchini Uingereza. Zamani kwa tunafanya kazi kwa kutumia uzoefu, kwamba unajua njia unaelekea, unajua unachokifanya kwa uzoefu, lakini sio kwa elimu. Yeah.
Kwa nini uliamua?
Ili niweze kuongeza elimu ya upandaji mlima, kwa sababu sasa mzungu yeye anaongea lugha ya Kiingereza, ongea Kiswahili, kwa hiyo inabidi ujiongeze uweze kuelewana naye na kusikilizana naye na kuweza kufanya naye kazi. Kwanza changamoto anazozipitia za kwanza, anatakiwa kwanza akutane na abuku kwenye kampuni wampe maelekezo. Baada ya kampuni kumpa maelekezo, atapata guides ambao atampigia brief maelezo pia nayo nini atakuwa afanye na nini atakuwa apate. Kwa mfano, kwanza siku ya kwanza unatakiwa uingie ndani ya kampuni, ukutane na guide, akupokee, akwambie nini anachotakiwa, either ni nguo, umbali gani, na ni nini utakachokikuta, accommodation gani utakayopata ndani ya hifadhi, na ni nini ambacho utakachokifanya ndani ya hifadhi. Na pia vingine vitapokuwepo ni pamoja na kampuni pia itakueleza zaidi.
Upandaji wa mlima una ugumu gani?
Unasema?
Upandaji wa mlima una ugumu gani?
Mlima una ugumu, ila una changamoto zake tu. Hauna ugumu kwa sababu ni moyo. Kujitolea ni moyo. Hauna.
Kwa nini watu wanashindwa?
Watu kushindwa ni pamoja na uvunjisho wa moyo kwamba da nakwenda ni mbali, labda sijui anakoenda na nini, na pia unakuta saa nyingine pia huduma zilikuwa ni mbovu. Kwa kuta pia changamoto kama zitakuwa ni
Altitude mbona hujaizungumzia?
altitude, kwa sababu tunazungumzia altitude ni mazingira ya hali ya hewa, kwa sababu wengine wakuta wanatoka maeneo ya kama Dar es Salaam, ile ni hamna high altitude kubwa kama tunazungumzia mtu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo unakuta pia ile inamsumbua mtu, hajapima afya yake, hajapima nini, kwa unakuta pale kuna usumbufu kile wa hali ya hewa.
Mlima umepanda mara ngapi?
Kwa hesabu na unafika mpaka wapi?
Na mlima nimepanda mara nyingi zaidi, nafika base camp na Uhuru. Uhuru nimefika zaidi ya trip, I think kama 150.
Hiyo.
Bomba, tuimbe bomba, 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 tumemaliza bomba, bomba. Wanaume wanaume tunakimbiza bomba, bomba, tunafunika bomba, bomba.